Tuelekee mahakamani ambapo mbunge wa Juja George Koimburi amekanusha mashtaka ya kupanga njama ya utekaji nyara wake.
Hii ni baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuarifu mahakama kwamba mbunge huyo alichukua hatua hiyo ili kuepuka kukamatwa na kufikishwa kwenye mahakama ya Kiambu kuhusiana na kesi ya ulaghai wa ardhi.
Koimburi ambaye hakuhitajika kujibu mashtaka siku ya Jumatano iliyopita pamoja na washtakiwa wenza, alisema kwamba hakupanga njama ya kupinda mkono wa sheria alipopatikana kwenye hali tatanishi katika eneo la Mugutha katika kaunti ndogo ya Juja kwenye kaunti ya Kiambu mnamo tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu.
Hakimu Ben Mark Ekhubi aliagiza aachiliwe huru kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu akisubiri kikao cha kutathmini mustakabali wa kesi hiyo.
We are not opposing bail. We would be asking the court to give proportionate bail terms to ensure that the accused person attends court. And we hope that now that he's been able to make it to court, he'll be able to make it to court frequently as directed by court.
And bail terms as that of the other accused persons. So the accused person, the first accused person, may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already we have a date for mention on the 5th of August.